Ngoma.
Vita ijapoinuka, usikate tamaa, taji yako ipo.
Sikia hii.
Taji yako ipo.
Sikia.
Tunamsoma Ayubu katika jaribu, alimlilia Mungu naye
Soma kitabu cha Ayubu. Alipata majaribu mengi, lakini hakumwacha Mungu.
ninamsoma
Wewe unalala na njaa tu unamwacha Mungu.
katikati ya tundu la simba, alimlilia Mungu.
Hebu sikia, simba wenye njaa kali, lakini watu wakamwomba Mungu.
Taji yako ipo,
Ipo taji vijana.
taji yako ipo, usirudi nyuma, ushindi wako upo, ushindi wako upo, usirudi nyuma.
Jesus.
Mkimaliza kazi wachungaji mtavalishwa.
Ipo taji wachungaji,
Ukimaliza kazi utavalishwa.
watumishi wa Mungu, ipo taji ya uzima
Kazi mashemasi
tunaitarajia.
taji.
Yes,
Ukimaliza kazi utavalishwa.
wacha tufanye kazi ya Mungu, kwa maana ipo taji ya uzima mbinguni tumeandaliwa.
Ukimaliza kazi watavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Yes, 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 yes.
Mkimaliza kazi wamama mtavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Mkimaliza kazi vijana mtavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Ipo taji.
Ukimaliza kazi ticha utavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Tukimaliza kazi waimbaji tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa.
Waimbaji, msipozimia moyo,
Maliza kazi
msipoogopa maneno ya wanenaji mitaani.
taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Jesus.
Kazi wapendwa tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Ukimaliza kazi mke wangu utavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Ukimaliza kazi wanangu mtavalishwa taji.
Nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Tukimaliza kazi watumishi tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Yes. Yes. Ha, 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 ha. Ujumbe huu ni Mungu anasema nawe kupitia wimbo, kupitia waimbaji, kupitia waimbaji wanakwambia chochote kitakachokukuta kwenye maisha haya usikate tamaa.
Yes.
Wengine wanakata tamaa ya maisha kwa sababu tu anadaiwa kodi.
Yes. Yeah.
Mwingine kwa sababu alilala na njaa.
Yes.
Anadiriki kumwacha Mungu na kwenda kumtafuta shetani ili ampatie maisha haya ya dunia hii.
Yes. Yes. Yes.
Mambo ya dunia hii, ndugu yangu, yote tutayaacha, lakini neno la Mungu litasimama, na ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili yako.
Ni ya kitambo. Yeah. Yeah.
Wewe unayetusikia, tuko mahali hapa kwa ajili yako.
Tuko kwa ajili yako.
Pengine unasema hao watu vipi?
Yes.
Wameacha kanisa wanakuja kupiga kelele. Hizi sio kelele, hizi ni habari njema.
Sio habari njema.
Tumeacha jengo letu, tumekufuata huku kwa maana ni agizo la Yesu Kristo.
Yes. Yesu Kristo.
Alisema enendeni Wote.
Yes.
Na hapa ni sehemu tu ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Tumekuletea habari njema kwa agizo la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunakukaribisha usikilize ni nini Mungu atasema na wewe asubuhi ya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kumtukuza Mungu.
Yes.
Ni vile vile tunawaambia sisi tumetokea kanisa la jirani tu hapo Jangwani, Mito ya Baraka, lakini kazi yetu kubwa watumishi wa Mungu ni kuhubiri Injili. Kama ulikuwa ni mzinzi utaacha tu.
Kabisa.
Yesu akiingia ndani yako, kama ni mchawi utaacha uchawi.
Kabisa.
Yesu akiingia ndani yako, kama ni kibaka utaacha.
Yes.
Yesu akiingia ndani yako, kama una kiu ya ujambazi itaondoka.
Ndio.
Haleluya. Na ndiye tuliomleta asubuhi ya leo.
Amen.
Wewe unayetusikiliza, hizi ni habari njema, habari za kukombolewa kwako kutoka kwenye mateso kuingia kwenye furaha, kutoka sehemu ambayo umekosa amani kuingia kwenye amani.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Uzima ulio nao usikufanye ukawa kiburi ukamvimbia Mungu. Sikiliza ujumbe huu. Sikiliza.
Una uwezo wa kununua chakula, lakini hauna uwezo wa kununua pumzi ya Mungu.
Una uwezo wa kununua matikiti maji, una uwezo wa kununua viazi mbatata.
Najua una uwezo wa kununua magari, lakini hauna uwezo wa kununua pumzi ya Mungu.
Sikia hii. Unaweza ukajenga magorofa.
Najua una uwezo wa kununua mavazi, lakini hauna uwezo wa kununua
Sikia mama, unaweza ukabadilisha madela ya kila aina.
pumzi ya Mungu.
Chi.
Hainunuliwi.
Sikia hii.
Pumzi ya Mungu haipatikani Ujerumani wala Marekani. Pumzi ya Mungu ni utaalamu wa Mungu mwenyewe. Pumzi ikiondoka kwa mwanadamu hakuna ujanja tena.
Ikikata pumzi una ujanja tena.
Wanadamu uko mikononi mwa Mungu. Uko mikononi mwa Mungu. Usijivune bure. We mama, muamini Yesu leo. Muamini Yesu. Ujanja wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu. Okoka leo.
Sikia hii.
Muamini Yesu leo. Ujanja wako ndugu. Uzima wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu. Uko mikononi mwa Mungu. Usijivune bure. Usijivune. Muamini Yesu leo. Muamini muweza wa yote. Ujanja wa mwanadamu uko mikononi mwa Mungu. Usijivune bure. Muamini Yesu leo. Pamoja na pesa zako.
Pamoja na fedha zako na umaarufu wako utakusaidia mbele za Mungu. Unatakiwa kunyenyekea, wacha kujivuna. Ukisikia neno la Mungu unatakiwa unyenyekee.
Unaweza kujivuna yote ulivyo navyo,
Sikia, sikia hii.
lakini kumbuka wewe unapita dunia.
Unaweza ukasema una magari, una majumba,
Unaweza kujivuna kwamba siwezi okoka,
niokoke kwa sababu sipo,
lakini kumbuka wewe duniani ni mpita.
ila tunakukumbusha tu kwamba hapa tunapita.
Injili inahubiriwa, unaona kama wanapiga soli wachungaji, unaidharau.
Wacha dharau
Kumbuka mwanadamu ujanja wako
wanadamu.
upo mikononi mwake Jehova. Unavyotembea, unavyoringa, yoyote kwa sababu ujanja wako upo mikononi mwa Mungu. Usijivune, usijione, wewe unapita.
Sikia ujumbe huu wako wewe unayesikia. He. Wacha kufanya moyo wako mgumu. Wewe hapa duniani unapita.
Usijivune, mwanadamu upo mikononi mwa Mungu. Upo mikononi mwa Mungu. Mwamini Yesu leo. Mwamini muweza wa yote. Mwanadamu upo mikononi mwa Mungu. Upo mikononi mwa Mungu. Usijivune bure. Tembea mwamini Yesu. Kama hujaokoka, okoka. Mwanadamu
Yes, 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 yes. Aha, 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 aha. Hey. Yesu muweza wa mambo yote. Mwamini asubuhi ya leo, yeye mwenye nguvu aliye hai anakualika, anakuita kwa sauti ya upole. Mwanadamu, acha kufanya moyo wako mgumu. Sikia hii, twende. Ehe, ehe.
Hivyo ulivyo ni neema. Haujanunua pumzi wewe, ishi kwa neema. Mwamini Yesu leo. Tunakuhubiria na Injili. Mwamini muweza wa yote. Unakula, unatembea. Ni neema.
Yes. Unakula ni kwa neema, unafanya biashara ni kwa neema, umejenga majumba mazuri ni kwa neema, una magari ya gharama ni kwa neema. Usijivune bure. Hapa duniani sisi ni wapitaji, na kwa bahati nzuri Mungu alituwekea wazi kwamba ukiwa na nguvu ni miaka 70, lakini sasa hivi hapo ulipo pengine una 60.
Yes.
Unasikia habari za kuokoka kwako unakataa, unapinga. Habari za kukombolewa kwako unakataa, unapinga. Unasema kwamba una dini. Kweli tunajua unayo, tena nzuri, na ibadani unakwenda. Swali la msingi ni kwa nini ukitoka ibadani wewe ndio mzinzi, wewe ndio kibaka, wewe ndio jambazi?
Yes.
Kwa nini unabeba hirizi?
Kwa nini?
Yeyote anayetumikia vya dunia hii ni wa Ibilisi.
Yes. No Ibilisi.
Haleluya!
Amen.
Kama unakataa, kataa, kwa sababu Ibilisi ameteka ufahamu wako.
Yes.
Lakini ukweli nikwambie, wakati wa kuchagua kwenda mahali pema ni wakati wa sasa.
Ndio.
Ukiwa unafanya biashara zako, ukiwa una kazi, una nguvu, una afya njema, ndipo Mungu amekuwekea njia mbili.
Yes. Yes.
Chagua mwenyewe. Ukiwa unatembea, ukiwa una akili timamu, bado hujachanganywa na jambo lolote, unachagua kama utakwenda motoni au utachagua mahali pema. Ni wakati wa sasa.
Yes.
Haleluya.
Chagua uzima, usalama.
Basi hapa katikati yetu tunaona kuna vitu vimepangwa.
Yes.
Hivyo vitu ni kugusie tu, kwa sababu utakwenda kuvishuhudia mwenyewe. Hapo juu hapo patakaa mtu, na hicho kibomba kitakuwa pale, yani urefu ule, afu kuna kibomba. Hizo zote zitakuwa zinacheza juu ya meza. Ni michezo hatari sana, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu ameenda nchi mbalimbali kuonyesha michezo ya hatari, akasema leo wacha tuwe pale Kigogo Sambusa tuwaonyeshe hii michezo. Hivyo basi, uliokuwa mbali sogea ili uje ushuhudie ni kitu gani anakifanya mahali hapa.
Naomba nisikie ninapoimba huu wimbo, naomba nisikie. Mbele yangu kuna watu wana mahitaji mengi.
Lakini katikati yetu pia tuna watumishi wa Mungu hapa. Ningependa wangesalimia kidogo, alafu tunaendelea. Mtumishi wa Mungu, karibu uwasalimie watu, ujitambulishe mwenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Kigogo, watu wa Dar es Salaam, Bwana Yesu anawapenda sana. Na tumefika hapa kwa neema ya Mungu. Wengine tumetoka mbali sana, lakini ni kwa upendo tu wa Mungu tumekuja kuambia habari za Yesu. Inawezekana mmeshasikia sana habari za Yesu, lakini habari za Yesu hatuwezi kuzichoka. Haleluya. Basi kwa jina naitwa Kevin Lucas, mimi ni mwinjilisti. Mungu anawapenda sana. Asante.
Zoa huo.
Twende, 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 twende.
Pasha, zungu, zunguka, twende. Aha.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa?
Sikia.
Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji
Unahitaji dripu.
Kidonge cha nini wakati
Hebu sikia ujumbe huu.
homa yako iko juu, unahitaji dripu. Umezunguka zunguka sana, tafuta muujiza wako. Homa iko juu, una shida tunakuona. Unatanga tanga kama kuku anayetaka kutaga. Mara uko kwa jirani, mara uko vichakani, mara uko kwenye baa, nyumbani hautuliwe. Kidonge cha nini wakati umezidiwa?
Sikia ujumbe huu.
Homa iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu.
Wewe unahitaji diripu. Umemwaga mkeo, umekuja Kigogo Sambusa,
Ukumbuki zamani
kumbe unapita zako huko Mbagala kwa michepuko.
Kufunga na kuomba, ulikuwa wa kwanza kanisani.
Sikia hii.
Kuombea wagonjwa, uliomba mpaka jasho likaja. Kuhubiri mpendwa, ulihubiri sana kila kona, lakini leo umechoka, homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu. Sijua dalili tatu za huyu mgonjwa anaumwa. Dalili ya kwanza ya mgonjwa, hawezi kusoma Biblia. Muda mwingi yeye utamkuta ameshika simu mkononi, anachati na watu fulani, hata mke wake hawajui. Simu ikilia, anakimbia kwenda chooni, atazungumza polepole akiwa bado yumo chooni. Akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukiishika tu simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji nini? Dalili ya pili ya mgonjwa, hawezi kufunga na kuomba. Kwenye maombi atayakwepa, ataweka sababu kibao. Mara nina vidonda vya tumbo, nikifunga vinanisumbua. Chakula kikiwekwa mezani, yeye ni wa kwanza kukiombea. Kabakiza sala ya chakula, zingine zote zimemtoka. Mkiingia kwenye maombi, anaanza kujinyoosha, anapiga miao ya uchovu, usingizi tayari pu. Mkiwa leo kwenye ibada, anatoka nje mara 10. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe diribu.
Mungu awabariki watumishi wa Bwana wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya kazi hii.
Mgonjwa hawezi kutoa hata zaka.
Sikia hii.
Ni mjanja sana kwenye pesa, anamficha hata mkewe, Anatoa kidogo kidogo, anajificha ficha.
Hata mkewe. Unatolea chooni. Sikia ujumbe huu.
Akiingia kwenye ibada anatafuta chenji mapema, wakati wa kutoa sadaka anakunja ngumi usione. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku, fungu la 10 hata lote anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akishamuonya anaanza kuhama kanisa. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji nini? Dripu.
Shika, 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 shika. Wakati wa kutoa sadaka anakunja ngumi usione. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku. Fungu la 10 hatoi lote, anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akisha muonya anawaza kuhama kanisa. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe
Diripu, na ni neno la Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Kahoma kako kakoju, Unahitaji tipu, barikiwe baba. Twende vunja mikataba.
Huyo ndio dokta. Lakini pia Mungu awabariki wale wanaoendelea kumtolea Mungu sadaka. Kumbuka kabisa tulikuwa tunakujaga hapa na kachombo kadogo mno, lakini kutokana na sadaka zenu leo tuna vyombo vizito, tuna gari hili.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Piga, mbona unakataa kipande tu? Mbona unakataa kipande tu?
Sadaka zenu zinatuwezesha kufika sehemu zisizofikiwa.
Piga, mbona unakataa kipande tu?
Mungu awabariki.
Mtumishi wa Mungu, twende vunja mikataba, niwashe moto dakika chache, twende kwenye neno. Ianze, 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 ianze. Twende, twende. Kipe hapo. Aha. Kipe hapo. Aha. Kipe hapo. Aha. Haleluya.
Sasa ni wakati wa zungu sasa ni zoa. Haya, anaendelea kupasha misuli moto namna hiyo. Huyo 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 anaweka weka mambo sawa tu hapo. Yes, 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 yes. Mchaka mchaka tukimbie. Waliolala tuamke. Ulipokuwa mbali, hebu sogea katika viwanja hivi ushuhudie zungu nini anakifanya hapa. Hey, hey, hey.
Yes. Huyo ndio Mchina anaitwa Nzoa.
Wow. Aha, aha. Mchina kutoka Nzovwe.
Namna hiyo wacha
Eh bwana, hey, hey, hey.
na mizamu yangu inakuja namna hiyo.
Ay, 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 ay.
Bwana we, watoto wa Mito ya Baraka, Nzoa unawasha moto namna hiyo.
Twende, twende.
Ay. Bwana we, Nzoa wewe, Nzoa wewe. Moto huo Nzoa, moto huo Nzoa. Huyo ndio Nzoa, anaonyesha mambo ya Kichina mahali hapa namna hiyo. Nzoa, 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 kichwa hicho Nzoa, kichwa hicho baba wewe Nzoa. Bwana we, huyu ni Mchina wanamuitaga Nzoa, amezoea kwenda Japani kule China, lakini leo tuko naye mahali hapa. Moto huo Nzoa huko kichwani, Nzoa moto huo. Namna hiyo.
Sasa ni wakati wa kucheza ile michezo hatari.
Mungu akubariki baba kwa sadaka yako. Abariki kazi ya mikono Anataka afanyaje?
Alafu juu ya meza kuna meza.
Anafanyaje hapo sasa? Wenzo.
Hapo.
Naona kuna visosi, kuna vigilasi. Nzoa wewe una michezo hatari.
Ehe.
Eh? Nzoa, wewe nzoa wewe. Baba Kakulu nampa tu mwenzio hapo.
Hebu shuhudia huu mchezo.
Anawaonyesha haina gundi, haina super glue, haina kitu gani. Baba kaa mbali baba, hatari ile.
Hiyo ni hatari. Huo mchezo ni hatari.
Namna hiyo. Wewe nzoa wewe.
Hapa atakuonyesha jinsi mikono yake ilivyokuwa strong, ilivyokuwa na power, ilivyokuwa na nguvu.
Wacha wewe. Nzoa. Wacha wewe. Nzoa wewe. Namna hiyo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi pale ulipo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Ha, nzoa wewe Mchina. Zamu yangu inakuja.
Yes.
Namna hiyo. Wewe ndio wiki Nzoa aka Mchina. Bwana wewe.
Ameweka pozi la Kinyakyusa namna ile.
Nini kinafuata?
Weka pembeni. Patie bomba, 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 bomba.
Bwana wewe. Pelo bomba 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 bomba.
Hilo ni bomba.
Namna hiyo. Anakuonyesha haina gundi, haina super glue, haina smack.
Hicho ni kibao.
Hauna gundi, hauna smack.
Anaweka na itakuwa inatembea namna ile, alafu yeye atakuwa juu yake.
Bwana wewe. Wewe nzoa wewe.
Yeye
Ay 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 ay.
pakua, toa hii, toa hii.
Yeah. Yes.
Weka.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Yaani ana hata wasiwasi, anashika na kiuno.
Eh bwana wewe.
Hebu chukua hivi vimpira. Aha, hebu tushuhudie wote. Tushuhudie hii michezo hii.
Bwana wewe.
Hiyo.
Huyo ndio nzoa.
Huyo.
Haya, nzoa wewe juu hapo, lakini ukumbuke ni juu hapo nzoa, nzoa.
Huyo. Kumbuka hilo bomba linatembea.
Kuamini nini? Umezoea kuamini nini?
Na mimi naweza hivyo.
Unapopata matatizo
Rudisha nyimbo yake.
Yes.
unapopata shida unaamini nini?
Unaamini nini?
Umezoea kuamini,
Huyo. Huyo.
Wewe nzoa, wewe nzoa wewe. Hatari nzoa.
umezoea kuamini nini?
Hatari hiyo nzoa. Yes.
Umezoea kuamini nini? Umezoea kuamini nini? We mama, we baba.
Nzoa una mambo ya hatari wewe.
Haya bwana.
Hey, nakushauri. Hey,
Wewe nzoa, wewe nzoa wewe, wewe nzoa, nzoa.
muamini Yesu.
Kaloho kangu kako juu juu.
Muamini jina la Yesu.
Aha, anajenga gorofa.
Muamini jina la Yesu.
Yaani yako ni kadogo, anaongeza kwenda juu.
Nzoa wewe, nzoa wewe. Ghorofa hiyo nzoa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Huyo ndio nzoa.
Jina la Yesu. Hebu endelea kufuatilia mchezo huu.
Namna hiyo. Kakulu sogea hapo kama kidogo.
Huyo, huyo.
Piga makofi, usishangilie, usishangilie, usishangilie.
Pe yori.
Piga makofi, piga makofi.
Mizimu ya kwao.
Wewe nzoa wewe, juu hapo nzoa, juu hapo.
Yuko juu namna ile.
Wengine wanaamini
Ay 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 ay.
ya kwao.
Nzoa wewe, nzoa wewe. Nzoa wewe. Hey.
Mafuta.
Wacha we, piga makofi, piga makofi. Namna hiyo.
Waganga wa
Chukua hiyo.
Unataka wewe unafanyaje? Wewe nzoa wewe nzoa, wewe nzoa. Usiku nzoa. Sasa una nguo nyingine.
Sasa
Piga makofi, piga makofi.
hapo sasa kunyanyua mguu tu tunamwokota. Tuone atakuwaje Yesu Duare.
Nzoa, nzoa, nzoa.
Twende.
Leo yangu hiyo.
Twende. Twende.
Nataka kufanya nini sasa?
Unataka kuvaa hapo juu, Nzoa, si ushuke uvae chini Nzoa wewe. Hapo ni juu Nzoa, shuka uvae chini.
Hapo hapo alipo anataka airudishie hiyo suruali. Kumbuka akinyanyua mguu mmoja tu.
Nzoa wewe. Wewe Nzoa wewe.
Anavaa.
Ay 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 ay. Wewe Nzoa wewe, si ushuke uvae chini Nzoa. Wewe Nzoa wewe.
Ngoja tuangalie, ngoja tuangalie.
Ah ah ah. Eh bwana wewe.
Mguu wa kwanza.
Wewe Nzoa wewe. Ay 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 ay.
Twende. Eh bwana, eh bwana.
Wewe Nzoa wewe, Nzoa Nzoa. Wewe wewe wewe. Ay ay eh bwana wewe. Ye. Nzoa wewe, kaloro kangu Nzoa wewe.
Kuna watu wamekaa kikao, wewe wale nyama yako.
Wewe Nzoa wewe.
Kuna watu wamekaa kikao,
Ay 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 ay. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Hebu ongeza tena makofi mengi.
Ay ay ay.
Wamekaa kikao,
Rudi mahali pako.
Namna hiyo.
Huyo ndio Zungu Zoa Passion. Ameweka na pose namna ile.
Yes. Namna hiyo. Namna hiyo.
Anaongeza.
Ongeza, anaongeza gorofa lingine. Wewe Nzoa, wewe Nzoa. Ah ah. Mimi nitaondoka hapa. Nzoa.
Hii ni michezo ambayo ni kawaida sana.
Nzoa wewe. Nzoa wewe, Nzoa wewe, Nzoa wewe. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Namna hiyo.
Ongeza tena.
Wengine roho zao wamezishika mkononi.
Bwana.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ha, Nzoa. Karoho kangu kana dunda. Ah?
Huyo ndio Nzoa, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia mhubiri wa Injili nchini Tanzania. Anaongeza tena.
Nzoa, Nzoa.
No, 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 no. Bwana, nikuombe kitu kimoja.
Hapana. Mimi naomba niondoke. Sitaweza kuangalia.
Esther, tumuombe mtumishi wa Bwana.
Ah.
Tumuombe mtumishi wa Bwana atuletee neno la Mungu kwanza, alafu amalizie.
Yes.
Bado.
Achia wimbo, achia wimbo. Nzoa, lakini hapo juu baba. Ah ah. Ah ah. Mimi naomba niende pembeni kwanza. Hapana.
Haya, shika shika shika.
Yes.
Kuna watu wamekaa kikao, wamepanga wale nyama yako.
Yes.
Likitajwa hili jina, kila mtu na njia yake. Likitajwa hili jina, mapepo yanakimbia. Nipe pipe hizo, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Hizo kwa chini ya meza.
Pipe, pipe.
Hizo zinachezewa hapa juu. Lete. Lete, lete, lete. Niweke shingoni hapo. Weka hapo. Pa. Na nyingine tena. Pa.
Namna hiyo mambo mazuri.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wangapi wanasema hapo tunataka uendelee? Hapa kuna balaa moja ambalo linakuja. Hizi pipe ukiwa hapa juu kitu hiki kinafanya hivi. Zinapita mguu huku, rangi hii inatokea huku, inatokea huku, zinakuja kuzungushwa mkononi. Zinapita kwenye mwili. Ila sasa nimeshangaa mimi nabembea hapa, mwingine kaloka ametengana na mwili. Hebu shika kaloo kako sasa.
Shika kama.
Rudisha kwenye kamwili.
Hallelujah.
Pa. Haya sasa tuko kwenye utulivu na mimi nabaki hapa juu nikuonyeshe maajabu ya hizi pipe zitapitaje miguuni wakati ngoma inacheza hivi.
Yes.
Alafu zitakujaje kupita kwenye mwili mpaka kuja mikononi kuzunguka.
Amen.
Nitabaki hapa hapa juu, endelea kuwepo.
Yes.
Karibu mhubiri wetu wa siku ya leo.
Tuletee neno dakika chache ninakupa ili nionyeshe watu wa Mungu ni nini ambacho Mungu ameweka ndani ya mwili huu.
Yes.
Nimeokoka. Nampenda Yesu aliyonipa vipaji hivi. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa neno dakika chache tu ninakupa ili nisiungue na jua hapa juu.
Yes.
Dakika chache tu ili niwaoneshe watu wa Mungu kinini kinaendelea hapa juu.
Yeah, haleluya.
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 Amen.
Piga kelele watu wa Kigogo Sambusa. Yesu anawapenda, Yesu anawajali.
Amen.
Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.